Moja ya vitu ambavyo vilitrend sana hapa ni kuondoka kwa DJ 7 kwa Harmonize. Vilitrend sana, nadhani ulivyosikia. Lakini sasa hivi 7 amerudi kwa Harmonize, wanafanya kazi pamoja. Lakini baada ya kurudi DJ 7, mahusiano ya ndugu yetu Harmonize na mpenzi wake ambaye inasemekana alikuwa ni mpenzi wa DJ 7 yamekuwa yako kwenye mbio mbio, watu hatujui kwamba wameachana au vipi au nini kinaendelea. Lakini Poshy ameposti kusema kwamba nafurahi sasa hivi kuwa mwenyewe, najinunulia zawadi mwenyewe. Harmonize kama alikuwa anamfuja na vitu vinginevyo. Kwa hili ambalo linaendelea kwamba DJ 7 amerudi pale, huenda amechochea mahusiano yale kuvunjika, au huenda Harmonize aliona kwamba huyu ni mwanaume mwenzangu, kwa nini tugombane?
Kwanza sifa ya mwanaume ni kuweza kuyamaliza mambo yenu wenyewe. Wanaume hatunaga mpango ule wa kuweza kuwekeana kinyongo kwa muda mrefu. Wanaume mambo yanaisha, lakini hapo sasa akili kumkichwa pia kwa mtoto wa kike, maanake hapo sisi unajua tunakuchora tunaelewa, mwanangu, ndio wewe size, fresh mwanangu huyu, sema muangalie kwa tabia hii, Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Sawa, muangalie
Kwa hiyo that's a life man, that's a life, tunajifunza, yanatokea, lakini ukiona sisi wanaume we have no time kuweza kuargue kwa sababu maisha ndio yapo hivyo hivyo.
yako hivyo.
Naam.
Watu wengi walikuwa wanatabiri yale mahusiano kiukweli. Nishafanya interview na watu wengi sana sana sana. Walikuwa wanatabiri kwamba mahusiano ya Harmonize na yule mwanamke hayakuwa mahusiano ya kumjenga zaidi Harmonize kwenye kazi ya mziki na maisha yake. Kwako Babu Idi, wewe ni mwandishi wa habari na ushafanya research nyingi sana. Kwa mahusiano yale ulivyoyaona kwa upande wako, uliona ni mahusiano pendwa kwako ya Harmonize na ex wake?
Ya nani nani?
Unaweza kusema sasa hivi ni kama ex wake, sitaki kumtaja jina.
Nani huyo?
Harmonize na Poshy. Nataka tumalize kabisa.
Kila mtu na the way bwana, mimi sitaki kuongelea sana huko, lakini kila mtu na the way ambavyo yeye mwenyewe anaona kwenye mahusiano yake. Kama mtu anaona sahihi, kila mtu na maisha yake man. Ya, kwa hiyo
Watu wanasema kama nyota hivi zilikuwa haziendani.
sasa kila mtu na vile the way ambavyo ana nani. Atakapo kama
Kurujuana wewe unaisoma sana pale, kurujuana wako unaionaje?
sasa sometimes sasa usingizie watu. Pengine tabia zako unaweza kufanya kumbe nani, sio usingizie. Sasa kama wewe ni mzembe kwenye show unalewa tu. Sasa kama unamsingizia hata mtoto wa mtu kwa hiyo kaja yeye ndio usijafanya show vizuri kwa sababu hapana bwana. Kama tabia yako ni tabia yako.
Hebu ngoja kwanza, sisi tukikutana na Babu Idi waga tunaanzaga na vitu vyake kwanza ambavyo amedrip kwanza. Chini hapo bwana na Nike moja hivi matata sana, kidonge hicho sisi tunapenda kukiita. Babu Idi, hichi kidonge nani?
Bwana, hii shopping zote mimi za viatu anafanyaga mke wangu. Most anafanyaga mke wangu sana.
Kidonge kimewaka hicho ndugu yangu.
Yeah, anafanyaga mke wangu na hapa hajakiosha. Tulikuwa tupo mbali kidogo.
Kuna siku uliniambia una kiatu kina miaka si miwili Babu Idi, kama sikosei.
Yeah, nilikuonyesha.
Kile kiatu chako ulinionyesha pale kina miaka miwili, kila kipya.
Sasa nikikupa mfano, kwa mfano umeona, yani sijui mke wangu mimi anafuaje viatu, kwa sababu ukiangalia hiki mimi nikwambia nimenunua mwaka 2022.
Anafuaje viatu?
Hii nini wanaita nini hizi?
Hii ya Jordan ndugu yangu.
Nafikiri paki utakuwa shahidi. Unaniona nacho sana kiatu. Na kije kubadilika sije kina miaka miwili lakini bado kipo kwenye style vile vile.
Hichi kiatu kina miaka miwili.
Na kiatu kingine nikikivaa, sio kama unakifahamu. Hicho kiatu niletewa zawadi kutokea Dubai na nani na G Maker pamoja na watu.
Jimeka.
Unakifahamu kile kiatu? Kile kiatu niambie simetoa mwaka gani? Mwaka jana? Lakini ukiangalia mpaka leo bado kipo kipya.
Sawa.
Na kiatu kingine ninacho nimenunua mwezi wa kwanza, ukikiona bado kipo vile vile. Alafu na kile kiatu kingine nikwambia miaka tena miwili kile nililetewa kutokea Uingereza.
Kile miaka miwili ambayo tulikidiscuss siku ile. Uingereza.
Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo ni namna sijui maua apewe mke wangu kwa sababu the way ambavyo anafua viatu.
Huduma hizo.
Na ukiangalia mimi katika staili yangu moja kubwa ambayo mke wangu hata amenikataza, mimi kiatu sifungi kamba, unajua. Viatu vyangu vyote mimi sifungagi kamba.
Ah, okay.
Yaani lazima kamba zinaingia ndani na kanyagia humo ndani.
Zinaingia ndani unakanyagia, okay.
Yeah.
Inasaidia pia. Kiatu kutobana sana.
Inasaidia kwa utunzaji.
Mambo ya kurudiana hujui wewe hivyo pati.
Mambo kuja. Sema ni elimu kubwa hii kwa nikwambia kwa nini sifungi viatu.
Sawa, Babu Idi umefunga na list.
Maana yake ukifunga umefunga na riziki. Maana yake mgusi riziki. Kwa paka alivyofunga hapo kafunga mpaka mkwaju, maana yake riziki zinapotea hapo.
Mpe hiyo. Sawa, kidani hapo, kidani na pete ndugu yangu, hivi tunataka kwanza tuvizungumze. Nani huyu ambaye amehusika kwenye kuviweka sawa?
Bwana huyu mwanangu mmoja yuko makumbusho, sitaki kumtaja kwa sababu ya kibiashara.
Kibiashara zaidi.
Lakini hizi kama unavyoona ni gold. Hii jumla yake kama ni shilingi laki, sio nyingi, kama 400,000 hivi.
Sio, yani wasiogope.
Ya, siogope, kama 400,000 tu. Hii ndio ina bei zaidi, sio bei sana, lakini inaweza kafika kama 260,000, huko tunafika kama 400 fulani hivi.
260,000. Okay. Lakini kinaonekana kabisa chenyewe hicho G kabisa.
Ya chenyewe ndugu yangu.
Kabisa. Bwana Babu Idi waambie jezi, maana wewe mara nikikukutana na wewe unavaaga jezi sana Babu Idi.
Jezi bwana, hii jezi ya timu ya taifa ya hii timu ya taifa napenda sana jezi kwa sababu zinakuwa free. Hii timu ya taifa ya Ujerumani ni jezi ya mwaka huu ya Ujerumani hapa.
Yeah. Kabisa nimeona.
Umeelewa vizuri. Jezi ya mwaka huu nimeletewa zawadi pia, lakini mimi nimelipia usafiri shilingi 25,000 DHL nimelipia leo.
Yaani hiyo ni zawadi lakini umelipia usafiri.
Nimeletewa zawadi, nimelipia usafiri, simetoka nje bro. No doubt. Yeah. Na imekuja na kwa sababu unajua Ujerumani maarufu kwa kutengeneza bia.
Ile nani inaitwaje bwana, ile bia inaitwa Budweiser.
Budweiser.
Kwa hiyo imekuja na package ya Budweiser.
Ya Budweiser. Unayo.
Nazo. Lote zakatokea. Umeshanifahamu vizuri, kwa hiyo kwa tunayo ya.
Babu Idi, mbwa wage wa Tanzania ambao wanafuatilia Mashamsham, lakini pia ni wapenzi wako wakubwa sana mikoani na wapi na wapi wanakufuatilia.
Ya, bana, let's keep it up, tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kitu chochote cha msingi. Sisi ndo vijana kubadilisha maisha na yako sisi wenyewe. Nashangaza sana pale ambapo njoo bwana, na sasa hivi karibuni nafungua chimbo langu la kuuza dawa za nguvu za kiume, kwa hiyo wote mnakaribishwa.
Ndizi.
Maanake ndio maana nafurahia. Wewe kihali ya kawaida hamna mwanaume anaweza kufurahia hiyo situation.
Ukamshuti mtu vile.
Yaani hakuna kitu kama hicho.
Sure.
Ile tu wewe mtu na mtoto wako anambeba wewe ni kitu kigumu. Yeah.
Hivi Babu Idi, ulishawahi kutokea wewe labda ukaachana na mke wako ambaye ulikuwa unaishi naye kwa muda mrefu na ukaenda kwenye media, mfano labda ukaniita Maka au Patri, bwana njooni mnishuti mimi leo naenda kumuomba samani mpenzi wangu, nampigia magoti. Ishawahi kutokea?
Sijafika hiyo bado.
Ukimwona mwanaume amefikia kwenye hiyo level, tunamweka kwenye kundi gani wewe?
Hajiwezi.
Jiwezi.
Maana huwezi kuishi. Hujiwezi. Kuna namna utaomba msamaha, kuomba msamaha kitu cha kawaida. Lakini kupiga magoti
Kwenda kwenye media
kwenye kadamnasi ni kitu kigumu. Hajiwezi.
inatengeneza picha gani Babu Idi kwa mtoto wa kiume kwenda kwenye media au labda kwenda kumpigia magoti mwanamke? Inatengeneza picha gani?
Umemiss kulelewa.
Njoo, njoo, njoo Babu Idi, njoo. Isha Mashauzi, Isha na Mabango, tunaenda.
Sijamtaja mtu, sijamtaja.
Mabango bana alimfuata hapa kwenye moja ya interview kubwa ilikuwa inafanyika hapa usiku. Na Mabango aliomba samahani mbele ya Isha, lakini akakataliwa. Nasema kwa upande wa mtoto wa kiume, hii inajenga picha gani Babu Idi? Kwa sababu ameiona ile watu, mimi pia nimeiona.
Kuna pengine unaweza kuwa umemwomba msamaha kwa sababu kweli ya mapenzi, lakini kuna ambacho pia umekimisi. Ushanifahamu vizuri. Kwa mfano mimi mwanamke nikimwomba msamaha kuna vitu na misi. Kuna kipindi nafika kabisa naona kabisa hapa nimemisi. Sio, umenielewa vizuri?
Na wewe ndugu yangu tunajua sifa zako.
Kwamba
Mzee wa kupiga kunuti.
kuna sawa, jichanganya kurujuani mbona kawaida tu, lakini inategemea kurujuani kawaida tu, lakini ya kwa hiyo
Eti kurujani kawaida. Sawa. Babu Idi, tumalize na swali letu la mwisho bwana, ambaye ndugu yangu alinong'oneza hapa akasema si mbaya tukaliweka sawa. Anasemekana kwenye upande wa comedy wamechukua nafasi kubwa sana Ndaro bwana na Tunda. Lakini watu wanajiuliza mbona kama bwana Whozu mdogo wako kama anafurahia sana yale mahusiano, hii karizika kiasi gani kumwachia bwana Ndaro?
Maana tatizo limeondoka kwake.
Tatizo kama amelivua hivi.
Amelivua, kuna furaha.
Kwa hiyo kumbe Tunda ukiwa nayo ni tatizo.
Kama uko kama sijasema hivyo. Sijasema hivyo, yani kwa sababu kuna namna kama unakuta ulikuwa unapelekwa sana ustawi wa jamii, unapelekwa sana kushtakiwa, yani maana kesi unajua kuna wazazi wengine yani mpaka unashangaa mzazi mwenzako anaambia safari hii sijaitwa polisi imekuwaje tena?
Imekuwaje?
Mbona hela sijaitwa kwa wazazi imekuwaje? Kwa ni kama tatizo amelivua, kwa ndio maana Whozu kafurahi.
Na anapendezea kabisa mahusiano.
Anapasa afanye nini? Si amevuliwa tatizo. Sababu anajua kilola kitakula vizuri. Wakienda tu chekatule, akitoka pale akishatunzwa tunzwa pale na mawaziri, shilingi 30,000 itaenda itanunua diapers pale.
Sio.
Shule mtoto ataenda, kwa hiyo Whozu hatasumbuliwa hivi. Ndio maana umeona Whozu ananania anapigilia msumari sana mzigo uende.
Tena anafurahi kabisa kukutana na Ndaro.
Ana vibaya mno. Sasa utafanya nini mtu aliyekuvua tatizo unafurahia?
Na anashuti video kabisa.
Unafurahia ile sema roho nyingine sasa ndio uone wewe kwa akili yako kawaida unaweza kukubali wewe.
Eti ni roho nyingine.
Wewe kwa akili yako unaweza.
We tunaanzia wapi Babu Idi?
Hiyo roho inaitwa roho ngumu, inaitwa roho ya Idi Amin.
Sasa wewe kwa kuangalia kwa type ya Tunda, tumeona Tunda ameshapita na watu wengi sana wakubwa.
Bosi. Sasa.
Bongo Trendy TV.